Mwanangu, kuna hela naisikilizia hapa hivi, soon tu nitakupa hela yako. Back in the days, ladies and gentlemen, this is EOD Extraordinary, uko na MC Kibamia. You know what I'm saying, ni kwamba siku hizi wananijua. Leo hii katika EOD Extraordinary tuko na Migos, Migos, 20 and 8 ndiko ambako lilianzishwa kundi moja lilikuwa linajulikana kwa jina la Migos. Quavo, Takeoff and Offset ndio uanzilishi wa hilo kundi back in the days. Mwanzoni walikuwa wanajiita kama Polo Club. You know what I'm saying, ni kwamba Quavo jina lake kamili anaitwa Quavious Kouyaté Marshall, majina fulani hivi ya Kisenegal. You know what I'm saying? Takeoff jina lake anajulikana kama Kirshnik Khari Ball, majina ya Kihindi. I don't know what I'm saying. Ni kwamba Offset anajulikana kwa jina la Kiari Kendrell Cephus. Okay, walikuwa wanajulikana kama Polo Club na washikaji wote hawa ni ndogo. You know what I'm saying, ni kwamba utotoni wamekuwa pamoja. Iko hivi, Quavo ni anko yake na Takeoff, na Offset ni cousin wa Quavo. You know what I'm saying? Ni kwamba origin yao ilikuwa ni Lawrenceville, Georgia, USA. Wanaimba hip hop aina ya trap. You know what I'm saying? Ndani yao kuna rappers, singers na songwriter. Lakini unaambiwa kwamba 2009 ndiko ambako walianza rasmi kurapu. 2009, 2013 ndio wengi ambako tuliwajua through nyimbo yao moja ilikuwa inaitwa Bando back in the days. Kipindi hicho bwana nilikuwa form ngapi, form ngapi? I don't know what to say. Ni kwamba 2013 waliachia ngoma ambayo ilikuwa ni single, ilikuwa inajulikana kwa jina la Versus, lakini watu wengi walikuwa wanajulikana, walikuwa wanaijua kwamba kwa jina la Versa. Versa ni nyimbo ambayo walifanya poa kabisa katika chati ile ya Billboard na mtu mzima Drake ikabidi ajitokeze na kutaka kufanya remix ya nyimbo ili kusudi nyimbo iweze kuwafikia mashabiki wengi zaidi, au sio bwana? Kuna snitch kufanyika kwa kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Saweetie. Saweetie alikuwa ni mshikaji wake Quavo, ni kama friend wa Quavo, so alikuwa ni kama mtu ambaye ana ukaribu pia na kundi hilo, lakini mwisho wa siku jamaa alikuwa anaimba na unaambiwa kwamba kiukweli jamaa pia alikuwa anaandika, lakini baada ya kuona mambo yanaenda fulani fulani hivi, jamaa akaamua kujitoa. Back in the days, kipindi hicho Saweetie akaamua kujitoa, so washikaji wakawa watatu kama watatu kama mwanzoni ambavyo ilikuwa. Migos ya leo, ladies and gentlemen, inakadiriwa kuwa na uwezo au utajiri net worth pound milioni ngapi? Okay, tuachane na toto ikoje, tuje kwa mmoja mmoja. Kwanza unaambiwa kwamba Quavo ana utajiri wa dola milioni 26, kawashinda marappers wengi kinoma, dola milioni 26. Offset ana utajiri wa dola milioni 26 pia. Takeoff ana utajiri wa dola milioni 26. Na Georgia nielewa, iko hivi: Offset 26 dola milioni, Takeoff 26 dola milioni, Quavo 26 dola milioni, au sio? Kuna mtu ambaye anaonekana kama engine wa group, tutamjua ni nani. So utajiri wa wote katika group kama Migos wana utajiri wa zaidi ya dola milioni 80. You know what I'm saying? Wana utajiri wa dola milioni 80, au sio? Ukirudi nyuma kidogo utagundua kwamba katika hao washikaji wote kuna mmoja ambaye anaandika. Wote ni marapa au ni masingers, lakini kuna mmoja ambaye anaandika na huyu ndo anamtemu kama engine ya group. Okay, unajua ni nani huyo? Ni mnyama mzima Offset, na ndio mtu ambao wengi wanasema kwamba watu wamelijua kundi kupitia jamaa. I don't know why, lakini watu wengi wanasema kwamba dating yake pia na Cardi B, wanaongeza upana wa group. Cardi B ni msanii ambaye anafanya poa sasa hivi, ni msanii mwenye mashabiki sasa hivi. Unajua nini? Ni kwamba ni kama ukipenda lazima upende na ua lake. Unajua nazungumzia nini? Hilo ni boga hilo. Ukipenda boga lazima upende na ua lake. So ukimpenda Cardi B lazima upende Offset. Mashabiki wangapi wa Cardi B ambao wanajulikana duniani? Mashabiki wangapi wa Offset? Ukijumlisha wanakuwa ngapi? So wanasema kwamba Offset ndo engine ya group na ndo mtu ambaye anaandika katika group. Mafanikio ya Migos ni makubwa sana. Ladies and gentlemen, this is the EOD ni MC Kibamia. Sasa kusubscribe account yangu pale YouTube. You know what I'm saying, ni kwamba 2017 Migos wanakuja kupata BET Sasa katika zile BET Award au BET ambako ndugu yetu Diamond Platnumz alikuwepo juzi, ile BET walikuwa wameingia pale kama best group na walikuwa wanashindanishwa pia katika best collaboration. So walichukua awards au tunzo ya best group, lakini pia wakachukua ile tuzo ya best collaboration. Ha! Haya jamaa bwana, lakini pia walikuwa nominated at Grammy Award, so walikuwa hawajashinda, lakini pia walikuwa nominated kule. Bonge ya CV. Mwaka uliwanyokea kinoma, na mwaka wa pili pia ukawanyokea, cause you know what I'm saying ni kwamba 2018 wakaingizwa tena katika BET Award, na safari hii sasa waliingia kama best group. Hao ndio Migos, hao ndio Migos. Kitu ambacho wengi tulikuwa tukifahamu kuhusiana na Migos ni kwamba ndani ya Migos kuna producer, ndani ya Migos kuna producer, na washikaji wote hawa familia zao zimejihusisha katika mziki ambao wanaufanya. So ni washikaji ambao wanakutana kindugu ndugu, lakini ni washikaji ambao wanakutana kimziki mziki. I got nothing to say right now over here. That is all about Migos. You know what I'm saying? Dropisha comment yako pale Instagram as MC Kibamia, MC Kiba 100 Kibamia, au andika ERWH_30 Instagram, YouTube MC Kibamia. Usisahau kusubscribe account yangu pale YouTube, au sio? Another time, ladies and gentlemen.